Karibu tena mpenzi mtazamaji, tusonge tu mbele. Na serikali kupitia idara ya uchimbaji wa madini kwa ushirikiano na kampuni ya Shanta Gold Limited imetangaza kuwa shughuli za uchimbaji wa dhahabu katika Ikolomani zitapatiwa ama zitapitiwa upya kwa kuzingatia matakwa ya wakazi kabla ya leseni kutolewa. Hatua hii imekuja baada ya wawakilishi wa kaunti ya Kakamega kukutana katika eneo la Kisumu kujadili suala hilo, ambapo katibu wa madini Harry Kimtai alisema mkutano na wakazi utachapishwa kwenye gazeti rasmi ili kufikia mwakani. Wawakilishi wadi waliibua hoja nyeti ikiwemo uhamishwaji wa wakazi, makaburi na uharibifu wa mazingira, huku spika wa bunge la kaunti James Wanzala na Matasi akisisitiza kuwa masuala hayo lazima yalindwe kwa kina kabla ya leseni kuidhinishwa.
I'm happy that we'll be joining the County Assembly of Kakamega when they will be hearing their petition. We want to be part of it so that we are able to articulate those issues together under the role of the State Department of Mining. Our role is basically to provide policy guidelines and on the development of the minerals in the country. So it is our duty and responsibility to continue capacity building the counties. Today is one of those sessions that we have done. And it's not the first time we are coming to Kakamega. We were here 2 weeks ago. We engaged the community, especially those who are affected from those areas of Isulu, Sikulu, and Bushangala. And we have agreed that we continue with the resolutions or the recommendations of that meeting, that we form the 11-member committee. Here today it has been proposed that we expand to 15. So we shall finally appoint that committee so that they will be able to be the liaison between the county government, the ministry, and Shanta, and the people who will be affected by the mining activities.
We shall choose Ikolomani as the place where we shall hear the petitions. After following the procedures and at the time we shall announce, we'll inform you and we'll request all people of Ikolomani to come and listen to that petition. We want to address all their issues as a petition, and we'll hear it. And among the people to be invited to speak at that petition hearing will be the Ministry of State Department, who will give us a go-ahead on how they are actually organizing the whole issue and how we are planning to engage all the members present.